Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabiha TV, tukiwa katika kipindi hiki cha Ijumaa mwezi huu wa Shaabani, Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Shaabani, ambako mhutubu ameelezea mengi kuhusiana na mwezi huu wa Shaabani kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tuwe mke wako ibada, wewe ukimuoa
Anahitaji waumini wa dini ya Kiislamu kushikamana kwa pamoja na kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia amekemea vikubwa na kwamba huu sio mwezi wa kuvunja majungu kama hivyo kwa ada, wengine wakisema kwa ni mwezi wa kuvunja majungu, lakini pia ametaka ni mwezi wa kufanya hesabu na kuweza kila ambacho umejiandaa kwa ajili kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa Sabiha TV na wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu kuhusiana katika hotuba hii ya leo, wao wamejifunza nini, na hapo baadaye pia tutazungumza na mhutubu ambaye pia alikuwepo katika ameelezea katika hotuba yake waumini wa dini ya Kiislamu wajiandae vyema kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kuheshimu mwezi huu wa Shaabani na mwezi uliopita wa Rajabu, mambo mengi yalifanyika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Abu Ramadhani na hii ni Sabiha TV Online.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina anaitwa Muhammad Yusuf kutoka Masjid Munta Buza. Kwa hutuba leo maktubu ametukumbusha na tumejifundisha ya kwamba mwezi wa Shabani ni mwezi wa kujiandaa na mwezi wa Ramadhani kwa kufanya ibada, haswa visimamo vya usiku na kuomba toba. Allah afanye wepesi atusamehe yale ambayo tumeyafanya kwa lengo la kujiandaa na kujisafisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia mwezi huu kwa kufanya visimamo vingi vya usiku na kuomba Allah afanye wepesi kwa maasi ya umati wake kwa lengo la kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sisi kama Waislamu wa Masjid Munta kwa Ijumaa ya leo ndani ya mwezi wa Shabani, mwezi mtukufu wa Shabani, na Ijumaa ya kwanza mwezi mtukufu wa Shabani, tumejifunza kwamba mwezi wa Shabani sio mwezi wa kufanya maasi, bali ni mwezi mtukufu kama miezi mingine iliyopita na mwezi ujao wa Ramadhani, kwa kufanya ibada kwa niaba ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, tumepata hotuba hii na tumepata funzo. Wabillahi tawfiki. Ni mimi Muhammad Yusuf wa Masjid Munta Buza.
Alhamdulillah, hotuba imezungumzia utukufu wa mwezi Shaabani na jinsi gani manake waumini wote wa Kiislamu tufanye maandalizi kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Waislamu wote duniani tunajumuika katika kufunga saumu ya Ramadhani. Ni saumu ambayo ametuamrisha Mola wetu mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya njema na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wote duniani tushirikiane kwa pamoja na Mungu atupe afya njema inshallah.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Salum Eid Rashid, natokea hapa Makangalawe Abiola. Alhamdulillah, katika hotuba yetu ya leo tumejifundisha mambo makuu muhimu mawili. Jambo la kwanza kabisa tumejifundisha namna gani mwanadamu anavyotakiwa aanze kujiandaa kabla almauti na aanze kujiandaa kabla ya safari zake za mwisho. Na kwa yote haya Mwenyezi Mungu ameshatuambia mambo mengi sana ndani ya Qur'ani, lakini kubwa zaidi la kuzingatia pale Mwenyezi Mungu anaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, falyawma la tuzlam nafsun shay'un wala tuzjauna illa ma kuntum ta'malun, wala haitodhulumiwa nafsi siku hiyo ya Kiyama ila kwa yale mwenyewe aliyokuwa ameyachuma katika dunia. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba utustiri katika dunia na akhera. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa mwezi huu wa Shaaban, e Mwenyezi Mungu ya Rabbi, utupe rehma, amani na neema kubwa kutoka kwako Subhanahu wa Ta'ala ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu tusaidie. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam, hadi kufikia hapa mtazamaji wa Sabiha TV hatuna la ziada na kutakia siku njema na Ijumaa Mubaraka.